Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tunashukuru ametupa afya njema. Pia tuombee viongozi wetu wa nchi kuanzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu pamoja na viongozi wote wa dini kwa kutupa baraka na kutusimamia katika misingi iliyothabiti. Na sina mengi sana leo, nilikuja mbele yenu kwa niaba ya kujibu baadhi ya maswali ambayo wengi walikuwa wakiniuliza, pengine hawakupatia ufafanuzi. Leo hii nimeshika daftari na maswali ya watu ambao wameniuliza kwamba dokta, tunahitaji kufahamu nini maswala haya, maswala haya, maswala haya ili tuweze kututolea ufafanuzi. Kwa majina naitwa Adam Ahmad ama Dr. Mluguru, wengi wamenizoea kwa jina la Dr. Mluguru, na kipindi kirefu nilikuwa sina vipindi sana kwa sababu nilikuwa niko porini kwa niaba ya kupika au kutengeneza uganga. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama na kwa sasa niko free na nimerudi. Kwa sasa niko Dar es Salaam na ofisi yangu ya Morogoro pia inafanya kazi, ofisi ya Dar es Salaam inafanya kazi. Basi inshallah tuwe pamoja jamani. Swali la kwanza niliulizwa, kuna mtu ameniambia, dokta, nataka nifahamu kwamba je, kuna ukweli wowote ambao mganga anaweza kwenda nyumbani kwa mtu na kutoa kitu mfano wa chupa au mfano wa kitu ambacho akidai kwamba ni jini, hali ya kuwa yule mwenyewe aliyekuwa amekuwa pale hajui, na wengine wanachukulia kwamba aliyekuwekea ni mtu fulani na ndio maana labda umepata matatizo haya matatizo haya. Je, kuna ukweli wowote? Nishukuru Mwenyezi Mungu kwa swali hili na naamini ni swali zuri sana, lakini leo naomba wale waganga mnisamehe, pia na wenzangu ambao wenye tabia kama hizi wanisamehe. Nataka niwafahamishe ndugu zetu watazamaji au hawa watu wetu ambao wanapitia wakati mgumu wasiofahamu mambo ya kitiba au wasiofahamu hii elimu ya kidunia. Jamani, asije akatokea mganga akaja nyumbani kwako akadai kwamba hapa ndani kwako kuna jini, nataka nikutolee, alafu akaenda akazunguka anavyojua yeye, akachimba chini akatoa chupa au akatoa kitu chochote akikaa ndani kaweka damdamu, sijui kuna maviwembe, manywele, manini, anakwambia umeona hiki, huyu ndio jini anayekusumbua hapa, wewe ufanikiwi, wewe ndio anachukua chuma ulete, si ifanye nini? Hakuna, huyo ni muongo. Nadhani tunaelewana. Najua wengi watachukia na wengi wataniona mimi sifai, lakini mimi napendaga kusimamia katika ukweli. Huyo ni muongo. Hakuna jini anayechimbiwa chini. Kilichochimbiwa chini ni mfu, ni kitu ambacho tayari kimekufa. Hata kinga tunazozichimbia chini hatuweki machupa sisi tukashiki nini tukazike chini, no. Kama unakwenda kuchimbia chini, zinatengenezwa kinga za pigi ambao ni sawa na mizizi. Mzizi asili yake ni chini. Lakini akatokea mganga akaja nyumbani kwako anakwambia sasa ngoja anatupa kitu changu, kioo changu, msinga unapodondokea ndo alipo kitu, muongo. Bali kuna njama zinakuwa zinafanyika ambapo mtu anawaza kwamba siku fulani na kwenda kwenye nyumba ya mtu fulani natakiwa nikafanye kazi. Anatumwa mtu leo hii usiku, nyinyi mkiwa hamjui mmelala, anakuja eneo atakaliona yeye thabiti, anakuja na kifukia kile kitu. Alafu asubuhi akija tayari ana direction nzima ya kusema kwamba nikienda sehemu ile na kwenda kutoa kitu fulani. Wewe kwa sababu tayari umeshafumbazwa, mara akakwambia weka maji hapa, utaona chupa imejaza fulani, utajua ndo damu, utafanya nini, utajua kabisa kumbe huyu bwana tayari huyu mtu atakuwa ameniwekea mama fulani. Mnaanza kuweka ugombanishi baina ya kwako na wenzio, kumbe wewe huyu mganga ndo ametengeneza mipango ili wewe umpatie pesa aje atoe. Ni iko kitu anachokitoa hapo huwa anakitengeneza yeye mwenyewe mganga. Njia ya kwanza anamtuma mtu kuja kuiweka hapo. Njia ya pili wanayoifanya huwa wanavificha vile vitu sehemu za siri. Huwa anavaa kama ni pensi au suruali, lakini ndani ya suruali yake kile kitu anakiweka katika boxer au anakiweka kwenye kitu ambacho anajua hata akiingia mikono mitupu wewe huna uwezo wa kumkagua.
Kile kitu akisha kificha sehemu za siri anaingia hapo, na ndio maana asilimia kubwa wanayetaka kutoa vitu chini anakwambia umwage maji. Kwa nini umwage maji? Mwaga maji kwa sababu wakati ameinama pale anatengeneza, wakati anakitoa anakitumbukiza kwenye maji, huwezi ukakiona, ndo anaanza kujifanya, anaanza kukamatana nacho chini, kumbe tayari kile kitu ameshakitumbukiza pale, anataka kukitoa sasa ili akuzugishe wewe kwamba hiki kitu kimekula watoto, kinafanya nini, ndio maana uendelee, ndio fanya nini. Hakuna uchawi, hauko hivyo. Tusiwe wadanganyifu, tusiwe waongo. Uchawi hauko hivyo. Sidhani kama kuna mchawi anayeroga na akaonekana kabisa mimi hapa namloga fulani na nataka kumfukilia nyumbani kwake. No, uchawi ni siri. Uchawi ni siri nzito. Toka enzi na enzi ya mababu na mababu, uchawi upo na ni siri nzito. Sidhani kama tunaelewana. Kwa hiyo huyu anayekuja nyumbani kwako anasema kwamba nimefukia, kumefukiliwa hapa, nimevuta, sijui hiki kitu nimekivuta kimetoka humu ndani, hiki kitu ndio kinakufanyia wewe chuma ulete, huyo ni muongo. Hakuna mganga mwenye uwezo wa jambo kama hilo, isipokuwa ni waganga wenye kutumia majini. Ana uwezo wa kutuma jini kutoka sehemu fulani kwenda fulani, na yule muhusika anayetibiwa au yule muhusika anayefanyiwa ile kazi asihisi chochote isipokuwa katika njozi zake, aiza ubaridi atakayopata wakati yupo katika zile sehemu mganga wake atapokuwa amemwambia akae. Lakini sio kwamba eti atoke hapo eti kitu kiko Morogoro nikivute kupitia tunguli zangu nije nikitolee Dar es Salaam. Huo ni uongo. Sidhani kama tunaelewana. Isipokuwa kuna baadhi ya kunyang'anya vitu kwa wachawi. Tuelewane kitu kimoja. Kuna vitu vya kunyang'anyana kwa wachawi. Yaani mganga una uwezo wa kunyang'anya rada ya mchawi, una uwezo wa kunyang'anya kifaa anachokitumia mchawi hata kama yuko wapi, kutokana na nguvu za madawa, kutokana na nguvu za majini na uwezo wa kusafiri kwa njia za uchawi usiku ili uende ukanyang'anye sehemu fulani na kurudi nacho. Sio kusema eti nitumie njia ya kuvuta. Jamani, inapita miji mingapi? Kuna waganga wangapi njiani humo? Kuna wachawi wangapi? Wewe una nguvu gani za kutoa hapa kitu ukivute? Mimi niko Gongo la Mboto nikakivute kitu kutoka Morogoro kwa njia ya dawa. Huo ni uongo. Isipokuwa mganga mwenye uwezo wa kutoa jambo ana uwezo wa kusafiri kwa njia za uchawi usiku na akafanya kazi, kwa sababu asilimia kubwa mganga lazima awe mchawi. Mganga yoyote ni mchawi, kwa sababu kama una uwezo wa kutibu uchawi, ina maana na wewe unaujua uchawi. Na kama huna uwezo unasema mimi sio mchawi, ina maana huna uwezo wa kutibu uchawi. Nafikiri hapo tunaelewana kidogo. Kwa hiyo tusiwe waongo. Hizi karama wazee wametuachia, si kwamba tuje tuanze kuweka bla bla mbele za watu. Tumeachiwa karama hizi tuzitukuze. Tumeachiwa karama hizi na sisi tumtangulize Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo wa mtu wa kwanza wa kuombwa kwa kila kitu. Leo hii mtu anakuja huko, anakuja sina kidaftari chake au kimkoba chake, anakwambia chuma ulete, hii hapa, naweka hapa, umeona huku naipoteza, nageuza hivi na hapa nikipoteza, umeona hii huku imepotea, sasa nairudisha. Hiyo hao tunawaita wabeshi. Nataka leo niwafafanulie kila kitu. Najua kuna waganga mtachukia. Hawa nawaita wabeshi. Kwa nini nawaita wabeshi? Mbeshi ni mtu kama zingaumbwe. Yaani mbeshi siku zote anacheza na akili yako hapo hapo. Anachukua daftari au karatasi yenye pande mbili, anakwambia weka huku, ukimaliza hapo, wakati anajifanya anaongea maneno yake, anaigeuza na kufungulia upande ambao wewe hujaweka. Kama kuna mtu anasema mimi nina uwezo wa kuchukua karatasi au daftari nikaweka hapa hela na nikaipoteza papo nisiione, naomba aje tukae mimi na yeye anipotezee pesa yangu na daftari anipe nikague mwenyewe kama sitoikuta hiyo pesa. Kwa hiyo tusiwe waongo katika tiba. Tena kuna wengine unakuta wanakamata wanyama, anakamata mdudu anakwambia huyu ndo chuma ulete mwenyewe. Jamani, tuwe serious. Hivi nyie chuma ulete mnawafahamu? Chuma ulete haionekani kwa macho ya kawaida. Chuma ulete ni science kubwa. Kuna watu wamekaa nyumbani hawana shughuli, kutwa anacheza bao, lakini nyumbani anakula, anasomesha watoto, anafanya kila kitu. Mtamtafuta anafanya biashara gani hamjui. Watu wapo wanafanyia kazi vitu kama hivyo. Asilimia kubwa wa sasa hivi, wataalamu wa sasa hivi wanaoweza kutengeneza chuma ulete huenda pengine awe mmoja au wawili, aidha watatu. Hakuna watu, sio waongo. Hizi ni elimu tumezipata mbali. Hizi elimu tumezipata kwa nguvu na wazee na uzuri wa kuongea na wazee. Tumekaa tumefundishwa. Lakini sasa hivi ukiangalia asilimia kubwa wanaoweza kutengeneza chuma ulete mamilioni ya watu.
Ili mradi akijisikia tu kwamba akishaona nikisema chuma ulete basi napata hela. Na ndio maana hata hawa watakaji wenyewe hivyo vitu hawafanikiwi kwa sababu hawana msimamo kamili. Hawajui wapi kwa kwenda direction kamili. Leo kaona hapa kaondoka, kesho kaona hapa kaondoka. Mimi sikwambii uje kwangu nikutengeneze chuma ulete kwa sababu chuma ulete ni wizi. Mimi natoa tiba za kuzuia hao viumbe wa chuma ulete. Kwa hiyo nitake kuwapa ukweli, hasa hawa tunataka kwenda kufanya tiba. Tukafanye tiba zenye misingi ambazo tunakwenda kumsaidia mtu. Lakini pia na wewe mwenyewe unayetibiwa, kuwa mstahimilivu, kuwa mvumilivu wa kitiba. Ukiona umetumia dawa fulani hujafanikiwa, rudi siku nyingine, tafuta njia nyingine, urudi ili huyu mtu wako akusaidie tena. Ukianza kusema utoe kauli mbaya, sijui wewe umenitapeli, hata kama ndo tiba ilitakiwa kuwa hivyo, hutoweza fanikiwa kwa waganga wowote katika dunia hii mpaka unaingia kaburini, kwa sababu huna msimamo kamili. Kwa nini unakwenda hospitali? Ukifika hospitali umeenda kucheki mguu au umeenda kucheki macho, umeambiwa huna tatizo, lakini unarudi macho yanasumbua tena, unarudi kwa mara nyingine tena hospitali nyingine tena, unaenda kwingine tena, nataka nikaangalie tena macho, nini shida? Kwa sababu wale wanao ni binadamu, na mimi mganga au mganga naye pia ni binadamu, wote tunamtanguliza Mwenyezi Mungu. Wenzetu wana vifaa vya kisayansi, wana vifaa ambavyo vimetengenezwa kwenye maabara, na sisi pia tuna vifaa ambavyo sayansi yetu tumetoka kwenye mizimu na wazee na wazee wametupa ili tufanye makarama hayo. Kwa hiyo ukiona hujafanikiwa jambo fulani, vuta subira, kuwa mvumilivu, tafuta chanzo ni nini mpaka mimi sifanikiwi. Kwa nini nimekwenda wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, sita sijafanikiwa? Kwa sababu kutokana na uvumilivu huna. Ndiyo maana kila unapokwenda unakuwa ufanikiwi. Usipokuwa na imani katika tiba, hakuna yoyote atakayeweza kukutibia na ukafanikiwa, kwa sababu tayari imani yako imeshatoka. Na mimi kawaida yangu, usipokuwa na imani katika tiba, usitegemee kwamba utarudi kwangu mimi nikakusaidia. Jamani, kama huna imani na tiba yangu, hata nikikufanyia chochote nafikiri hakitokuja kufanikiwa, kwa sababu kama umeshatoka imani alafu unarudi kwangu tena nikufanyie jambo, nikufanyie jambo kwa nini? Kwa hiyo kawaida yangu ukishanipa tatu, ukishanipa kwanza, mimi sina tabia ya kumjibu mtu. Nafikiri wengi wananifahamu. Sinaga tabia ya kumjibu mtu yoyote. Nimesema mimi sitaki kwamba eti lazima nikae katika mtandao nimtafute mteja aje kwangu. Mimi nafuata wale ambao kweli wenye matatizo na wenye shida naweza kuwasaidia. Kwa hiyo tuambiane ukweli katika tiba. Msiseme kwamba leo Dr. Mluguru ameamua kutufokea. Hapana, siwafokei, bali najaribu kuambia vitu ukweli. Msipende kwenda kuna sehemu, mnaenda sehemu kudanganywa. Utakuta mwingine leo niko na waganga wenye tabia hizi. Utakuta mwingine anakwenda kwa mtaalamu, anaambiwa bwana, wewe mwilini mwako umewekewa vitu, sasa mimi nataka nikutoe. Kwa hiyo hapa tupate hiki, tupate hiki, tupate hiki, tupate hiki. Kweli maskini ya Mungu, mtu ajikwangwa na hela zake za kula nyumbani, anaweka hiyo hela ili atolewe vitu kwenye mwili wake. Maskini ya Mungu anaanza kukamamuliwa, mara kachanjwa hapa, kafanywa hivi, mara ingiza mkono kwenye sufuria, si kwenye bakuli, kwenye nini, mara zinadondoka misumari, inadondoka nyembe, inadondoka nywele, inadondoka nini. Hivi nyie tuko serious kweli na tiba? Yaani mwanadamu kweli ndani ya mwili wake ukamweke msumari, msumari kabisa, msumari ukakae ndani ya ngozi ya mwanadamu. Kama mwiba tupu unapokuchoma, mwiba peke yake ukikuchoma na unausikia masaa 24 kwamba hapa kuna mwiba unauma, huo msumari na mwiba upi mkubwa? Tuweni serious. Wale ndo tunawaita wabeshi, wenye tabia ya kutengeneza mazingira ya kwao wao, alafu wakuonyeshe mifano kwamba mimi hapa lazima nikutoe kitu ili apate pesa. Hakuna binadamu anaweza kukaa na msumari au wembe ndani ya ngozi yake hata lisali moja. Mimi nakataa. Sasa kama wewe unahisi kwamba bwana umepewa kitu kiko ndani ya mwili wako, mpe dawa. Zipo dawa za kunywa, au kama vipi basi mwambie aende hospitali akafanyia operation, kwa sababu ndio wenye uwezo wa kutoa hivyo vitu. Lakini wewe ukachukua kiwembe ukamchanja kidogo, inadondoka misumari mitano sita, inadondoka nyembe, imedondoka nywele, nini? Uko serious na tiba kweli wewe? Alafu leo hii unajiita mimi mganga komesha. Tusiwe waongo katika upande wa kitiba, tuwe wa kweli ili tuweze kufanya vitu vyenye misingi. Tunaharibu uganga kwa sababu ya kutokuwa makini katika tiba. Tunaharibu uganga kwa sababu ya tamaa ndogo ndogo katika tiba. Tufanyeni tiba, tufanyeni kazi. Mpe mtu ukweli, mwambie asipokuamini basi mwache aje kuamini, mwambie atafute sehemu nyingine akaaminike. Si lazima umtibie. Sisi tuko wengi, wanadamu tuko wengi sana. Kuna watu wanajua tiba kuliko mtu yoyote.
Sidhani kama tunaelewana. Kuna watu unakuta wengine sasa hivi wana tabia za kwenda kuandaa vitu kwamba tumemnasisha mtu fulani na mtu wake. Jamani, hapa kuna kitu mimi nataka nijaribu kwenye. Kwanza hii kitu imekatazwa katika kitiba. Sidhani kama tunaelewana. Katika sheria za kitiba tumekatazwa sisi, tunajua kila siku tunaingia katika vyama vya waganga, tunaingia katika mikutano, tunakutana, tunaharibu uganga kwa sababu ya kutokuwa makini na kutokuwa na wakweli katika tiba. Hawa watu nakuta nakwambia wametengeneza kitu, wamekutanisha sijui bana wewe na wewe hebu mkutane, eti tumenasiana kwa sababu fulani kanipa dawa ya mke wangu amefanya hivi. Huo ni uongo. Kwanza kiimani, aidha kidini au kiserikali imekataza katika haki za binadamu kumdhalilisha mtu. Leo unamkamata mke wa mtu kweli, fumanizi kubwa, unakaa unaweka watoto wadogo wadogo. Watoto wadogo ndo nakuja kushebekea jambo. Hivi kweli tuko serious na tiba? Tusiwe waongo katika misingi ya tiba, tusiwe waongo katika misingi ambayo tunajua tunasimamia katika ukweli. Tumekatazwa kwenda kuwadhalilisha watu katika haki za binadamu. Kama unataka kuidhibiti ndoa ya mtu, zipo njia ambazo hazileti athari kwa mwanaume wala kwa mwanamke, huwa zinawakamata wao wenyewe ndo wataelewana. Mathalani juzi nilifanya kazi fulani hivi, nafikiri niliposti mliona. Tatizo lililomkuta mwanamke ni siri yake yeye na mumewe, na ikabidi apige magoti mwanaume, na akanipigia simu kuomba nimsamehe mke wake ili arudi katika hali yake ya kizamani. Lakini sikwenda kumuonyesha kwamba ndo tayari baada wadudu wanamtoka basi kila mmoja picha kamera piga hapo. Hii ni misingi ya kibinadamu. Na mimi sikai hapa kwa ajili ya kukufaidisha wewe kwamba uone kila kitu ninachokifanya kwamba nimefanya hiki ndo hivyo. Ndio maana nimekuambia ukiniamini njoo, usiponiamini basi. Kwa sababu sikai mimi kwa sababu yako, sikai hapa mimi, hapana. Mimi natoa elimu, natanua wigo wa fikra ili watu waweze kujua napofanyiwa hivi, dokta alishaniambia hapa naibiwa. Asije mtu akatoka hapa akasema nyumbani kwako hapa kuna chuma ulete chini imefukiwa kila siku inachukua pesa. Ichukue noti ya shilingi hata 1000 kaifukie chini iache siku tatu afu uone kama haijaoza. Leo hii mtu anakuja na kwamba hii miaka mingi inavuta tu chuma ulete inakuja na tuwe serious kidogo. Tuwe serious kidogo na kikazi, tena hasa katika kazi za kitiba. Kwa hiyo hili ni swali la kwanza, nafikiri nimeshalijibu. Swali la pili, kuna mtu ameniuliza tena, anasema dokta, nataka nijue, kuna sehemu nilisikia kwamba kuna mtu anasema ungo hakuna wachawi wanaotumia ungo huu wa kupetea mahindi nyumbani. Je, ungo ni kitu gani? Hili nafikiri nilishai kulijibu nyuma kwenye klipu zangu kama walishai kunifuatilia. Nimesema ungo sio huu wa kupetea mchele nyumbani. Hapana. Ungo ni ngozi ya mdudu aitwaye dubu. Ile ngozi ya mdudu aitwaye dubu ndo wachawi wanaitengeneza kupata ungo, na ngozi moja huwa inanunuliwa na takribani kijiji kizima. Na hii ngozi inatumika sehemu maalum. Mfano wachawi wanataka kwenda kwenye mkutano Mwanza, hii ule ngozi ina uwezo wa kubeba takribani kuanzia watu 50 mpaka 100 kwa ajili ya kupeleka kule, na wanakwenda wakuu peke yao, sio mwenzangu na mimi ni mchawi basi nataka niende na ungo, no. Na ndio maana imekuwa ghali kupatikana ungo. Asilimia kubwa hakuna mtu haraka haraka akakamata ngozi akakamata ungo akaitoa, hakuna. Hao wanaodondoka, unakuta mtu kadondoka mchawi, kaka na ungo wake, kavaa nguo nyekundu, kajipaka maungaunga meupe kichwani, basi watu wanamchukulia huyu ndio mchawi. Yule ni mfano wa mchawi ambao tayari watu wamemtengeneza kwamba tengeneza movie hii, kaa hapa tukufanye kama mchawi. Hakuna mpaka leo aliye kumuona mchawi live, na ukimuona mchawi live sidhani kama utakuwa hai wewe, kwa sababu ni siri nzito. Mchawi akigundua umemtambua, huwa wanakaa kikao, wanakaa takribani management kubwa ya wazee kutaka kukuondoa, kwa sababu una siri nzito umeiona kupitia juu yao. Mathalan tuwachukulie Freemason. Ukimtambua Freemason kabisa na ukajua siri yake, wewe huwezi ukaishi, lazima ufe. Na ndio mchawi. Hawa wanaokamatwa wanatika dondoka na ungo, sika kanasa kwenye nyumba mzee fulani, ni waongo. Mchawi sio hivyo. Mchawi ana akili. Mchawi anajua kabisa nyumba fulani imetegwa.
Kwani akili hana? Kama anataka kuja kujaribu ndo hapo sasa unamnasa. Lakini zipo njia za kumnasa mchawi, lakini sio hao mnaosema nyinyi wamekamatwa na ungo wao wa kupetea mahindi eti ndo kwamba mchawi kaingia hapo kakamatwa. Huyo sio mchawi. Nilisema kuna njia tatu, kuna mshirikina, kuna mwanga na kuna mchawi. Mwanga nilishasema mtu gani, mshirikina ni mtu gani. Mshirikina hata wewe unaoniangalia unaweza kuwa mshirikina, kwa sababu unakwenda kwa mganga, unapeleka nazi, unapeleka majina ili fulani aharibiwe. Ni mshirikina, umeshiriki kwa fulani ili kulogwa. Wewe si ndo mshirikina? Kwamba wewe ndo chanzo cha fulani aende akarogwe, kwamba wewe ndo mshiriki, umehangaika kutafuta vitu au kutafuta jina, kutafuta pesa, umpeleke mganga aweze akafanya kitu fulani. Kwa hiyo mshirikina ni yoyote anayekwenda kwa mtaalamu kwenda kwa ajili ya kufanya jambo fulani, aidha kumzuru mtu, aidha kwenda kufanya jambo lolote, huyo ni mshirikina. Lakini mchawi ni yule anayetengeneza kitu na kikamzuru mwingine. Leo hii wewe hata ukichukua sumu ukoroge ukampa mtu akanywa akafa, wewe ni mchawi. Si umetengeneza sumu, umekoroga sumu ili mtu fulani afe, wewe ni mchawi. Mwanga ni yule tabia yake ni kuharibu. Fulani ana pesa, fulani ana maisha mazuri, basi ni kumshusha nyota zake, kuhakikisha anaandaa vitu, anatengeneza ashushe nyota, anaandaa vitu, anatengeneza ili huyu mtu asifanikiwe, awe mwenye kuchukiwa na watu, asipate kazi. Huyu ndio mwanga. Mwanga madhara yake ni kukuharibia maisha, ili unavyozidi kuwa chini, yeye kwake anafurahi. Huyu ndio mwanga, lakini hana uwezo wa kukuzuru. Yaani wewe kifo chako utabaki na mawazo, sio kukuzuru wa kuroga, hapana. Akishindwa, akiona unamsumbua sana, anamtafuta mchawi. Sasa bwana, huyu mtu mimi ananisumbua, naomba tumuangushe, naomba tumfanyie hivi, tumpe ugonjwa akae chini. Mchawi ndo kazi yake anafanya. Lakini hapa hapo mwanga anapoenda kwa mganga, naye anakuwa mshirikina, kwa sababu kashapeleka jina lako, naye kashiriki katika tukio lako. Nafikiri hapa tumeelewana vizuri. Ndio maana nimesema uchawi ni siri nzito. Tusidanganyane kwamba leo mtu fulani kaja ofisini, wewe umefanywa uchawi, uchawi wako uko kwenye mwili, nataka nikutoe, mara umempa hiki, kafanya nini? Tena wengine wanakujaga wanapewa madawa, maskini ya Mungu, anapewa gabati muruki, anapewa mluturutu, utatapika wewe mpaka ufe, unasema nimekutoa vitu vichafu. Huo ni uongo. Tuweni makini katika tiba. Ziko dawa zinazoweza kumfanya mtu akaondoka katika misingi ya uchawi. Na ndio maana unakuta mtu ana matatizo anahudumiwa miaka na miaka haponi, kwa sababu kumbe wewe pengine baada ya kumtibu unamuongezea matatizo. Mtu anazidi kunyong'onyea, anajua mimi nanyong'onyea kwa sababu ya uchawi, kumbe ananyong'onyea midawa yako unampa kumtapisha. Tuwe makini katika tiba. Sina mengi ya kusema. Wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Namba yangu ni hiyo hapo inopita. Ukiona sikupokelei, jamani, we piga hiyo namba, yuko msaidizi maalum. Usipokei Dr. Mluguru, ila yuko mtu maalum wa kupokea hiyo namba, anaitwa Mr. Zuberi. Ukimpigia simu atapokea yeye, ndo atakupa misingi yote ya Dr. Mluguru. Ukiona WhatsApp usipokei, piga hiyo namba kawaida, unaweza kumpata wewe Zuberi akakueleza kila kitu. Niwatakie siku njema na wakati mwingine katika vipindi vijayo. Nikija nataka nieleze kwa nini mtu anakwenda kutoa, anasema anaenda kumtolea vitu nyumbani kwake, alafu anakwenda na mpadawa anakunywa, yule mtu anakuwa anaropoka kwamba mimi ndo nimemloga fulani, hali ya kuwa kumbe maskini ya Mungu uchawi haujui. Leo nitakuja kuwafungulia ni dawa gani inayotumika katika hizo kazi. Naomba waganga, kama kweli mnasema nyinyi ndo waganga hatari, mimi niko hapa Dr. Mluguru, jina langu Adam, tuandamane, tufanye uchawi, tuonyeshane nyinyi na mimi nani zaidi. Nilogeni mimi kama kweli mnaweza. Waza, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.